Bwana, wala sikuomba, ila nilisema Yesu, tutaibiwa pamoja mimi na wewe. Kama huyu kweli anafanya hivyo, basi tutaibiwa mimi na wewe. Leo nitajua udhaifu wako. Sikuhitaji kufika pale na vunja na bomoa na haribu. Acha akili za kilokole. Ndio maana Mungu anapokuandaa kama nuru, nuru yenyewe inaishughulikia giza. Na ndio maana huwa husikii sauti ya nuru. Ila nuru inapoingia, giza linajua listahili, giza linajua halina sehemu. Hivyo ndivyo wachawi wanavyojua, hivyo ndivyo magonjwa atakavyojua, hivyo ndivyo laana itakavyojua, hivyo ndivyo umaskini utakavyojua. Maana huhitajiki kwenye maisha yako, maana huhitajiki kwenye ndoa yako, maana huhitajiki kwa watoto wako, maana huhitajiki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema najua nilikotoka, najua ninakokwenda. Nilimhukumu kwa kufuata mambo ya mwili, ya mwili. Na hapa ndipo wapendwa wamepigwa chenga, kwa sababu wakati mwingine unawindwa wewe, lakini unafikiri amekamatwa yule, kumbe unakamatwa wewe, unakamatwa wewe, kwa sababu yeye alishakamatwa siku nyingi. Na ndio maana tabia hiyo unayoiona ipo kwa ajili ya kumuua mtu, yeye alishamuua. Hakuna marehemu anayekufa mara mbili. Na ndio maana ukiona katikati yenu kuna mpendwa anafanya kituko, yeye alishakufa, ila anatafuta mtu ambaye hajafa ili afe kwa hiyo tabia. Ila alishaharibika, ila anatafuta mtu aliyeko katikati yenu. Na ndio maana nikwambia uchawi unafanya kazi kwa siri kubwa sana, ambao unaweza ukaishi ameharibika yeye, kumbe leo umekuja kwa ajili ya kukuharibu wewe. Aidha uwe mbea, aidha uwe na chuki, jua lisichwe na uchungu wenu moyoni. Yeye alishaharibika siku nyingi, ila anatafuta mtu wa kwenda naye anakoenda, pasipo yeye kujua, pasipo yeye kujifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposhughulikia uchawi lazima uwe na akili za rohoni. Na ndio maana maandiko tuliona kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 6 anasema Paulo mtu mwenye akili nyingi akijaa Roho Mtakatifu akasema, wenye kujaa hila, adui wa haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni adui wa haki. Uchawi ni adui wa kweli. Akasema uache kujipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Wewe unapokuwa umeokoka, wewe ni njia. Wewe ni njia. Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kwenye Yohana anasema yeye anifuataye atakuwa nuru. Manake anamfanya kuwa kama yeye alivyo. Yesu kama ni njia, na wewe ni njia. Yesu kama ni uzima, na wewe ni uzima. Nafsi yako simama sawasawa, maana magonjwa yatakimbia yasipokuambiwa toka, laana itakimbia, uharibifu utakimbia. Na ndio maana anasema kifo na mauti vitakimbia, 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 vitakimbia. Bwana kunyanyua, Bwana kunyanyua, Bwana kunyanyua kwa kiwango kinachovuka uchawi, kwa kiwango kinachovuka uganga, kwa kiwango kinachovuka adui zako, kwa jina la Yesu. Mungu anapokuandaa, akuandae kutembea kwenye mawazo ya adui zako, akuandae kutembea kwenye ufahamu wa adui zako, akuandae kwa kiwango chao, anakuandaa kwa kiwango kinachowavuka wao, kinachowavuka wao. Oh, mchana wa leo Bwana kuvushe, Bwana kuvushe, Bwana kuvushe, Bwana aliyekuokoa asimame na wewe, akuvushe kwenye maisha yao, akuvushe kwenye mawazo yao, akuvushe kwenye mipaka yao, akuvushe kwenye ufahamu wao, kwa jina la Yesu. Ndio wanasema yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, hata kama kuna giza, oh, hataishi kwenye maisha ya giza. Na ndio maana nikwambia kuna wapendwa wanayaishi maisha ya giza pasipo wao kujijua. Shida ni watu walio nao karibu, ndio wanaowafanya.
Walionao karibu wanawaloga pasipo wao kujijua, wanawaloga pasipo wao kujielewa, wanawaloga pasipo wao kujijua. Seketaya kataya arata sakataya ikasakaya. Mungu aliye hai asimame na wewe, asimame na familia yako, asimame juu ya ufahamu wako, asimame juu ya ndoa yako, asimame juu ya watoto wako, asimame juu ya uchumi wako. Pasia pasia yakataya basaya kama ambavyo giza huwa linaikimbia nuru, rekashakaya rekapasakaya, yeyote aliyewahi kusimama kinyume na maisha yako, kinyume na baraka yako, kinyume na nafasi yako, kinyume na huduma yako, asha pasaya, asha pasaya, mchana wa leo, mchana wa leo, rekashaka, hawataambiwa ondoka, hawataambiwa ondoka, wataona wanastahili kuanza safari. Ikiwa ni wa kuzimu, atarudi kuzimu. Ikiwa ni wa mauti, atarudi mauti. Ikiwa ni wa makaburini, atarudi makaburini. Ikiwa ni wa kwa watu, atarudi kwa watu. Hautaishi nao, hautaishi nao. Yesu amesema, yeye anifuataye atakuwa na nuru ya uzima, atakuwa na nuru ya uzima, atakuwa na nuru ya uzima. Iwe nuru ya uzima, iwe nuru ya uzima, iwe nuru ya uzima, iwe nuru ya uzima, iwe nuru ya uzima. Ndani yako sitoke mauti, ndani yako sitoke mauti, ndani yako sitoke mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana kanisa lazima wawe makini.
Yes.
Kwa sababu wakati mwingine mnarogana wenyewe wapendwa kwa wapendwa, mnaharibiana maisha, sio kwa sababu unatakiwa kuharibikiwa. Mnarudishana nyuma, sio kwa sababu unataka kurudi nyuma. Kuna tabia ya mtu imekuja kukuroga, kuroga huduma yako, kuroga juhudi zako, kuroga mawazo yako, ila hujui kama unaroga. Ni uchawi unaofanya kazi kwa siri. Na ndio maana tumeona kwenye Matendo ya Mitume, yule Elima mchawi, kazi yake ilikuwa ni kumtia moyo yule liwali aiache imani, yule liwali aiache imani. Na ndio maana kuna watu wengine utafikiri wanakusaidia kujua, lakini wanakuja kukumaliza. Unafikiri wanakusaidia kujua matatizo ya mtu fulani, wanakuja kukumaliza. Bwana kunyanyua siku ya leo, Bwana kunyanyua siku ya leo. Ile nuru ya uzima iwake ndani yako, ile nuru ya uzima iwake ndani yako, ile nuru ya uzima iwake ndani ya nafsi yako, iwake ndani ya fahamu wako, iwake ndani ya akili zako, iwake ndani ya moyo wako, iwake kwa jina la Yesu, iwake kwa jina la Yesu. Yeye aliyesema utakuwa nuru, utakuwa nuru ya uzima, utakuwa nuru ya uzima. Maneno haya hayarudi, maneno haya ni yako, maneno haya ni yako, maneno haya ni yako, maneno haya ni yako. Pokea nuru ya uzima, pokea nuru ya uzima, pokea nuru ya uzima, pokea nuru ya uzima, pokea nuru ya uzima kwa jina la Yesu. Ndio maana kanisa lazima uwe makini sana. Usijishughulishe na mambo ambayo hayako kwenye uwezo wako, yatakuua, yatakuua. Na ndio maana ukiona huyawezi, wewe niletee, ila usianze kunifundisha namna ya kuyashughulikia, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuletea tatizo lake, anasema baba mwenyewe amenyamaza kimya. Sio nimenyamaza kimya, na mimi na bosi wangu lazima niruhusu kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sishughulikii tu baba, nimemwambia matatizo yangu na amenyamaza kimya. Sisemi kwa sababu nataka kusema, mpaka bosi wangu aniruhusu kusema. Sifanyi kwa sababu na uwezo wa kufanya, mpaka bosi wangu aniruhusu nifanye.
Yes.
Hakuna anayependa mabaya na hakuna anayependa asimuone Mungu. Hakuna ambaye hataki kuiona mbingu. Na ndio maana kuna watu wana tabia za kishetani, ukimwambia wewe ni shetani wanakasirika. Wanakasirika. Kwa nini wanakasirika? Hawapendi wanakoenda, na kwa kuwa hawajui ndiko wanakoenda wanakasirika.
Kwa nini? Kwa sababu hawana ufahamu juu ya tabia walizo nazo zinawapitisha kwenye njia ya nani, zinawapitisha, zinawaunganisha na nani. Na ndio maana kwenye hiyo hiyo Yohana sura ya 8 Yesu alipowaambia hawa jamaa Wayahudi waliomwamini, kama ambavyo anazungumza na sisi tuliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Wayahudi waliomwamini akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbuka hao ni Wayahudi waliomwamini, lakini hawaliishi neno lake. Umeshawahi kujiuliza, unaweza ukawa upo kanisani lakini hauzishi taratibu za kanisa lako, hauzishi taratibu za kanisa lako. Na ndio maana siku moja nilikuwa peke yangu hapa ndani. Imefika siku ya ibada, niko peke yangu hapa ndani. Nikamwambia Mungu, hivi kweli umekosa mtu hata mmoja? Au ulitaka tubaki mimi na wewe? Tubaki mimi tu na wewe. Tutete. Haya, nimekuja tutete. Sikupiga magoti, nikakaa. Nikamwambia nakusikiliza. Ndio ilivyokupendeza, maana yako umekosa hata mtu mmoja. Umesema hakuna anayeweza kuja kwetu kwa nguvu zake mwenyewe. Na mimi kweli umefahamisha kuwa sina nguvu za kumfuta yeyote. Asante kwa maana kesi hiyo ni yako, sio yangu. Nakusikiliza. Nini kusudio lako la kubaki mimi na wewe? Sasa vingine alivyonijibu mimi sitaki kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu lazima uwe makini kinapotokea, kisikuumize, kiwe elimu mpya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya taarifa unapozisikia zisikufanye wewe kuwa mbea, zisikufanye wewe kuwa msengenyaji, kwa sababu hizo taarifa zitakuua. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo nikigundua ni magumu huwa simshirikishi mtu, na yameza mwenyewe. Na yameza mwenyewe. Kama Mungu atakupatia neema ya kujua, sawa, lakini usipojua na yameza mwenyewe. Wewe utaona tunashughulika na baadhi ya mambo, utaona tu kuna mambo uelewi elewi yameendaje. Ya kwangu, kwa sababu nikikuletea atakuua. Na ndio maana kuna baadhi ya watoto hapa nilishawapima. Na ndio maana kuna kitu hivi nikikwambia hivi, unajua na wakati mwingine nakupima. Una huu ndio ukuta mlango wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kama nilishakusikia na nikakufundisha kwa namna ambayo kuelewa nilikuwa nakusema, narudia tena kukwambia kitu kingine. Nikigundua najua hili box linatakiwa kutengenezwa upya. Nikikuta umerudia kwenda kusema badala ya kushughulikia, najua hili box. Kwa hiyo kuna mambo, baadhi ya mambo mazito siwezi kukwambia. Ni ya kwako. Ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utabakia baba namjua mimi wanifichi kitu. Umekwisha, utajua vyepesi, vizito huwezi kuvijua. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa mchawi kwa mtu mwingine ambaye hana uwezo wa kubeba hicho, utamuua ukipelekeza taarifa. Na ndio maana kuna mwingine akisikia anasema, ah, ndivyo ilivyo, mimi basi hata pale kanisani siendi. Maana wewe ndio umemloga. Wewe ndio umemloga. Hey, mimi nilijuaga niko salama, kumbe pasiko salama. Umemharibu. Hukujua taarifa hizo umfikishie nani? Na zilipokufikia wewe, kwa nini zilikufikia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia kuna watu wapo kanisani lakini ni wachawi. Wao wanachunguzaga mabaya tu. Taarifa zako mbaya ndio wanazihubiri. Taarifa njema hawazihubiri. Taarifa njema hawazihubiri. Hawezi wakasema fulani pale alifanya vizuri, fulani juzi alifanya vizuri. Hao wanazungumza ubaya tu, hawazungumzi uzuri.
Yote ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka kichwa cha somo kinazungumza kwa habari ya uchawi. Nilipita tu kwenye somo alilofundisha mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nagusa, ila kitu tulijifunza vingi. Kwa sababu taa ikishawashwa yenyewe huwa haitishwi na giza. Leo tuna wapendwa eti anaogopa umaskini. Nikikusikia bila kuona wewe box. Eti unaogopa kulala njaa. Jamani. Leo mpendwa aliyeokoka anaogopa kulala njaa. Ndio maana Yesu alipomwambia kula akasema nina chakula nyinyi msichokijua. Unaogopa kulala njaa. Oh, tutalala njaa. Oh, tutakufa maskini. Nani aliyekwambia ni kwa Mungu anakufa maskini? Acha wafe maskini hao walogao, hao wasio na mwisho, hao wasio na uwezo, hao wasio na nguvu ya kudumu. Hao ndio watakufa maskini. Wewe unakufaje maskini na Yesu naye? Haufikiri sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia ukiona wewe ni maskini haufikiri sawa sawa kwa kiwango ambacho Mungu amekuita. Kwa nini? Kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, lakini injili ni utajiri na heshima. Na ndio maana ukienda kwa Mungu anasema Mungu ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri wa rohoni na wa mwilini. Wakija kwenye hekima watakukuta hapo, wakija kwenye maarifa watakukuta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakija kwenye ufahamu watakukuta hapo. Hivyo wamekosa wachawi kwa sababu hawana uwezo wa kukuzidi. Mungu anapotuokoa anatupatia vitu vinavyowazidi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako kitabu cha Danieli. Niseme kidogo kwenye Danieli. Mungu anazungumza kwa habari ya uchawi. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Nitaanzia mstari ule wa 17. Biblia inasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Waliokuwa katika ufalme wake. Sasa mmoja, ili uweze kuwa na nguvu za kuwa juu ya wachawi, juu ya waganga, lazima ujue kumtii Mungu wako. Ukikosa utii mbele za Mungu wako, hao waganga na wachawi watakuzidi ufahamu, watakuzidi hekima, watakuzidi maarifa. Leo wapendwa wanazidiwa maarifa kwa sababu sio watii. Sio watii. Sio watii. Unapokosa utii, unaruhusu uchawi uwe juu yako. Kwa nini? Kwa sababu unaishi kama mchawi. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu na kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Maanake utii unatawala kafara, na nilikwambia hakuna uchawi pasipo kafara. Hakuna.
Mchawi pasipo kafara. Sasa ili uwe zaidi yao, kwani kwa sababu wao ni wakaidi kwa Mungu, wao mtii Mungu ili uwe juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa jamaa wametekwa, wamepelekwa kwenye nchi ambayo sio ya kwao, wapo ugenini, wanamsikiliza Mungu wao, hawawasikilizi waliowateka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina wapendwa wengi tunapenda kusikia maneno kwa watu. Mtumishi Augen ana mapaka, ana manyoka, ana manini. Sina wewe uwe nayo sasa, kama ina faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unalichukua hilo kwa sababu baya unaliishi nalo. Lisemwalo lipo na kama alipo laja. Wewe umeokoka kweli? Umeokoka kweli? Mimi ukiniletea mtu ana mapaka sijui ana manyoka, naambia baba, wewe ni zaidi ya paka, wewe ni zaidi ya nyoka. Asante kwa maana umenipa mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Hawa paka hawa nyoka wote wako chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umesema nitamponda kichwa. Asante kwa maana umenipatia kazi ya kuponda yule nyoka aliyeko kwa fulani. Umenipatia kazi ya kumbomoa. Kwa nini ikifika madhabahuni Baba, umesema mimi ni rungu lako na silaha yako ya vita. Kila nyoka anayezunguka endelea kudanganya, ninamponda. Aliyesimama kwenye familia hii ninamponda. Ndio kazi yangu. Sio kazi yangu kuwa mbea, sio kazi yangu kuwaharibu watu wengine. Kazi yangu ni kushughulikia tatizo. Sasa wapendwa, lazima ujue kushughulikia tatizo. Hawa jamaa wamesimama kwenye jumba la kifalme. Mfalme kaagiza namna watakayokula, wao wanataka namna watakayokula inayotoka kwa Mungu wao, isiyoanzia kwa mfalme. Wanataka inayoanzia juu, isiyoanzia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikafika wakati wakapambanishwa kati yao na waganga na wachawi. Maandiko yanasema walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati waganga wako mwanzoni, wao wako mwisho. Wakati waganga wanafikiria kuanza, wao walishaanza. Bwana Yesu asifiwe. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Wewe kwenye mtaa kama kuna mganga, yeye kwako ni mwenda wazimu. Yeye kwako hana chochote. Yeye kwako hana uwezo wa kukuzuia. Usikilize, hawa jamaa waliinuliwa katikati ya waganga, waliinuliwa katikati ya wachawi. Nisikilize, haijalishi kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye mtaa unaoishi kuna mchawi, wao kuinuliwa kwako uko pale pale, maana tunaye Bwana aliyowainua Shadraka, Meshaki na Abednego katikati ya waganga, katikati ya wachawi. Wao sio wa kushindwa, wao ni wa kuachwa, wao ni wa kuinuliwa, wao ni wa kuinuliwa, wao ni wa kuinuliwa, wao ni wa kuinuliwa. Siku ya leo Bwana kunyanyua zaidi yao, na kunyanyua kiuchumi, na kunyanyua kiufahamu, na kunyanyua kielimu, na kunyanyua kiuchumi, na kunyanyua kwa jina la Yesu. Kwa sababu namna yako ya kufanikiwa haitakiwi iwe kama wao. Wakati wao wanajaribu kupambana, wanakuta kuna mijogaa iliyowazidi. Lazima uwe na vitu vinavyowavuka wao. Wanakupatia mali zinazovuka wao, wanakupatia ufahamu unaovuka wao, wanakupatia mibaraka inayovuka namna yao, inayovuka mafanikio yao, inayovuka viwango vyao. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea uweza hiyo kwa jina la Yesu. Neno hili liwe uweza kwako, neno hili liwe roho kwako, neno hili liwe ushindi kwako, neno hili liwe uzima kwako, kwa jina la Yesu.
Amen.
Huwezi kuwashughulikia kama wewe unapenda kusikia kwa watu, unapenda kusikia kwa watu, unapenda kusikia story kwa watu. Hii inaweza ikakugharimu kwenye wokovu ulio nao, na ndio maana ukinifuatilia mimi sinaga kikao na watu, sinaga muda wa story na watu. Ukiona nimekaa na mtu nazungumza ni kwa jambo maalum, tukimaliza hapo tumemaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata vijana nao kaona. Naweza nikakaa siku nzima nimejifungia tu ndani, sitaki story nao. Kwa sababu ataniletea story za fulani, unamuelewa elewa baba. Wakija kanisani wakiona hakuna mtu, kuna watu wawili hivi, baba, watu wa humu kanisani unawaelewa elewa kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unawaelewa elewa kweli? Ili kanisa letu lilivyo, unalielewa elewa kweli? Sasa sio kunaambia inua mikono kwa aliyekuokoa, mwambie baba, unalielewa kanisa lako ulivyoliweka. Ndio maana mimi nikija hapa nikikuta hapo namwambia baba nakushukuru. Asante maana ndivyo ilivyokupendeza. Nashukuriwa Mungu sijawahi kuingia humu ndani nikabaki peke yangu. Nikabaki peke yangu. Haijawahi kutokea. Kwanza mimi nikiwa peke yangu hata kuomba sijui. Hivi nitaingia dakika moja natoka. Nikigundua uwepo haupo sio. Mimi huwa siombi. Yaani nikienda mahali nikigundua uwepo haupo, hivi utakuta nimekaa kweli. Yaani hata kama nimekutembelea kanisani kwako, nikigundua uwepo wa Mungu haupo, nakaa kimya. Nitaongea na nani? Nimekuja kuleta shida zangu kwako. Wewe haupo. Namwambia nani? Namwambia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi siombagi hivi hivi. Naweza nikaja hata nyumbani kwako. Nikiona Mungu hajaja na mimi, naambia baba nakushukuru. Nafunga mdomo wako. Wewe umefunga mdomo wako, na mimi nafunga wako. Kwa nini namtumikia nani? Si wewe. Nasema badala ya nani? Si wewe. Nimemaliza. Ondoka. Kwa sababu nikisema maneno mengine nitasema kama mchawi. Na ndio maana mfalme Nebukadneza akasema, mmepanga kunidanganya, kuniambia uongo mpaka zama zitakapogeuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanapokuambia jambo lisilo la kweli, wanasubiria yatokee yasiyo ya kweli kwenye maisha yao. Wanakutabiria uongo, wanatabiri mambo ambayo hayatatokea, ambayo hayapo. Maanake wanasubiria siku mbaya, wanasubiria siku mbaya. Useme mtumishi fulani alisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema mfalme akaona walikuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Kwa nini walikuwa mara 10 zaidi? Wao walimsikiliza Bwana, hawakutaka kusikiliza watu. Walisimama na Mungu wao kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Walitembea na Mungu wao kwenye ufalme ambao sio wa kwao. Walisimama na mfalme wa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kanisa, kisha unatembea na Mungu wako. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu, na ukaidi ni kama vinyago. Yaani unaweza ukawa kanisani lakini mwabudu sanamu. Hebu nisomee pale mliokuwepo. Nimefundisha sana. Nisomee pale mliokuwepo. Usiwe mfalme. Hapa ndipo ambapo panaliharibu kanisa. Watu wengi hawaishi kwenye maisha ya kifalme. Kwa nini? Kwa sababu ni wakaidi. Anasema kuasi ni kama dhambi ya ukafiri na vinyago. Maanake ni watu wanaofanya ibada ya sanamu. Kwa nini wanaoabudu sanamu wanaliabudu ambalo halishiki, halisemi, haliwezi kuwatetea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa muasi, maanake unamwabudu Mungu asiyekutetea. Unamwabudu Mungu ambaye hatakulinda. Unamwabudu ambaye hatakuokoa. Na ndio maana sema kuasi ni kama ukafiri na vinyago, ni kama watu ambao hawajaokoka. Lakini anasema kutokutii ni kama dhambi ya uchawi. Yaani wale wachawi walioua watu, wanaokunywa damu za watu, wanaokula nyama za watu, unafanana nao, lakini sio wewe uliyeko hapo unanisikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona ndani yako kuna ukaidi, jua wewe umefanana na wachawi. Yaani viwango vyao, wakiruka na ungo na wewe kama unaruka nao, wakiharibu maisha ya mtu na wewe kama unaharibu nao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Kanisa lazima tuambizane ukweli. Mimi sitaki nikupake mafuta kwa sababu sitaki kudaiwa.
Maisha ya mtu. Kwa lazima ninawe vizuri. Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya Mungu aliye hai anachokitaka, kazi yako ni kufanya. Ndio maana kuasi na ukaidi ni kama dhambi ya uchawi, lakini nasema ni kama ukafiri na vinyago. Naposema kafiri ni mtu ambaye hajaokoka. Na ndio maana wale watoto wa mamdogo wanatuita makafiri. Wanatuita makafiri maana watu wasio na Mungu. Watu wasio na Mungu. Kwa ukiona mtu ana tabia hizo ni kafiri, lakini anaabudu sanamu. Hivi umeshawahi kujiuliza makanisani kuna watu wangapi wanaabudu sanamu? Ndio maana leo utaona kichwa ni mgongo, mara kiuno, mara kichwa, mara tumbo. Sasa unajiuliza huyu anaokoka au hajaokoka? Anampenda Yesu au hampendi Yesu? Yaani amekuwa kama shimo la takataka. Wakiamua kutupia viporo wanatupia, wakiamua kutupia uchafu wa viatu vyao wanatupia, wakiamua kutupia ikiwa wanatupia. Unajiuliza huyu ameokoka au hajaokoka? Linapokuja jambo moja ambalo Mungu ameruhusu ni kwa ajili ya kukuinua, sio kwa ajili ya wewe kukulaza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili ya kukuaibisha, ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Na ndio maana Mungu anaruhusu jaribu lililo ndani ya uwezo wako ambalo wewe utalishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana jaribu la hawa jamaa kina Shadraka na kina Meshaki kina Abednego, jaribu lao lilikuwa ni kwa ajili ya kuinuliwa, ili Mungu wao aonekane, ili Mungu wao atukuzwe, ili wachawi wanyamazishwe. Kwa nini? Kwa sababu kwenye jumba la kifalme kulikuwa kuna wachawi wanaoaminiwa, kama ambavyo wao kwenye ukoo ambao kuna watu wanaamini uganga, kuna watu wanaamini uchawi. Yanapotokea hayo, Mungu anakunyanyua wewe kwa ajili ya kudhihirisha ukuu wake, kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake, kwa ajili ya kudhihirisha nguvu zake, kwa ajili ya kudhihirisha utawala wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana walipoitwa katikati ya mfalme, upande wa huku wako waganga, upande wa huku wako wachawi, upande wa huku wakakaa wenye Mungu aliye hai. Maandiko yanasema walifaa mara 10 zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi. Uwe zaidi ya waganga, uwe zaidi ya wachawi, uwe zaidi ya wachanga, uwe zaidi ya waganga. Bwana kunyanyua, Bwana kuinua zaidi yao, Bwana kuinua zaidi yao, Bwana kuinua zaidi yao. Anyanyua huduma yako, anyanyua kipawa chako, anyanyua ufahamu wako, akuinua kwa jina la Yesu, akuinua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda sura ya 5. Nenda sura ya 5. Danieli hiyo hiyo sura ya 5. Nenda sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anzia mstari ule wa 9 mpaka pale tutakapoishia. Biblia inasema, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, Ee mfalme, uishi milele. Fikra zako zisikufadhaishe Wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo walio na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uweza na kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo vilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, Mungu anapomwandaa mtu hamwandai mtu dhaifu. Kanisa, wewe sio kiumbe dhaifu, ni kiumbe chenye nguvu ambacho ni bora kuliko uganga, ni bora kuliko uchawi. Na ndio maana kanisa tulipofikia, wale wanaoenda kwa wachawi lazima wajue wamechelewa, waone kuwa wamekosa kitu cha thamani, waone wamekosa kitu cha heshima, waone wamekosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nuru na akili na ufahamu vilionekana katika Danieli huyo, lakini baada ya wachawi kushindwa, baada ya waganga kushindwa, baada ya wanajimu kushindwa, hao wafunga majini baada ya kushindwa, ndipo anaitwa Danieli. Bwana akupe nguvu ya kufumbua yasiyowezekana, yaliyoshindikana kwa wachawi, yaliyoshindikana kwa waganga, yaliyoshindikana kwa wanajimu. Bwana akupe nguvu hiyo, akujalie hekima na ufahamu, akujalie hekima na ufahamu kwa jina la Yesu. Hawa jamaa walimuogopa Mungu, walikuwa waogopi watu. Moja ya vitu vinavyowatesa watu leo, vinalitesa kanisa leo, watu wanawaogopa watu, hawaogopi Mungu. Watu wanaogopa vitu, hawaogopi Mungu. Watu wanarukia nyara vitu, hawamrukii Bwana. Geuka mchana wa leo, geuka mchana wa leo, geuka mchana wa leo, inasema geuka kwa jina la Yesu Kristo. Rakasakataya masaka. Hapa Danieli anaitwa baada ya wachawi kufanya sana, baada ya wachawi kukosa majibu, yaliyoshindikana kwa wachawi, kwako yakawezekana, kwako yakawezekana, kwako yawezekane, kama ilivyoandikwa, kama ilivyoandikwa. Rapasakataya masaka, rakasakataya. Mungu hajakunyanyua ili uwe muumini. Mungu amekunyanyua ili uwe mfuasi wake. Mungu amekunyanyua ili uwe mwanae. Bwana amekunyanyua itabasia masaka. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Uwe zaidi ya uganga, uwe zaidi ya unajimu, uwe zaidi ya wachawi, uwe zaidi ya wachawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema hiyo iambatane na wewe, neema iliyokuwa juu ya Danieli iambatane na wewe, roho iliyokuwa juu ya Danieli iambatane na wewe, roho ya Mungu iliyokuwa juu ya Danieli iambatane na wewe. Maneno haya wa roho yako, maneno haya wa roho yako, maneno haya wa roho yako, yawe roho ya ufahamu kwako, yawe roho ya maarifa kwako, yawe roho ya hekima kwako, roho ya ujuzi kwako, roho ya hekima kwako. Maneno haya wa roho, maneno haya wa roho yako, maneno haya wa roho yako, yawe roho yako, yawe roho yako, yawe roho yako. Na ndio maana unapolipokea neno la Bwana, jifunze. Yesu anasema maneno haya ni roho, pia ni uzima. Yanapokuja kwenye maisha yako, hakikisha yanakuwa roho yako, inayokuongoza, inayokulinda, inayokuendesha. Usilichukue neno la Bwana kama hadithi, ili uwe zaidi ya uchawi, ili uwe zaidi ya uganga. Libebe neno la Bwana kuwa ni roho yako ya kukuongoza, kuwa ni roho yako ya kukuendesha, kuwa ni roho yako Ya kukupatia ufahamu, ya kukupatia maarifa, ya kukupatia hekima, ya kukupatia nuru. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Huyu jamaa alifanywa kuwa mkuu wa waganga na wachawi waliokuwepo kwenye jumba la kifalme. Falme nyingi zinategemea waganga. Hivi unasikia wakati mwingine wanasema wakaitwa wazee wa mji Ikulu, waliitwa wachawi. Wachawi. Hiyo ni toka enzi na enzi. Akifika kiongozi yoyote kwenye mji, utasikia tunawataka wazee wa Iringa, wanaitwa wachawi wa Iringa. Kwa sababu toka miaka hiyo wachawi walikuwa wanapewa kipaumbele, na ndio maana hata serikali zetu zimeendelea kuadapti tabia zisizotokana na Mungu, tabia zisizotokana na Mungu aliye hai. Wale wanazichukua zile tabia wanaziweka kwenye maisha yao, hawazikui tabia za kiroho za wao kutiwa mafuta ili roho ya Mungu iwe juu yao, za wao kuapishwa na manabii kama ilivyokuwa inafanyika hapo kwanza, lakini wamegeuza, wamechukua tu kipengele kidogo cha ulimwengu wa giza cha kuwaweka wale wazee wa kamati ya ufundi. Wakaangalia hata kwenye mipira unakuta kuna wazee wa kamati ya ufundi. Ndio maana mimi sipendi sana mpira, kwa sababu roho chafu inayotembea kwenye mpira, kuna watu wanawekeza hadi wake zao. Yaani ameona mpira ni wa thamani kuliko mke wake, mpira ni wa thamani kuliko nyumba yake, kuliko nyumba yake. Sema hata hao wanawake wanawakutaga mashangingi, walikutana baa huko, na ndio maana anaweza karushwa rushwa kama mpira naye. Wanaongea ujinga ujinga. Kama mpaka na washangaza hata vijana wangu saa zingine hivi unaweza ukakuta ajeje ibada ameenda kushangilia mpira. Unajiuliza, hii jamaa inajielewa vizuri? Kwenye mpira unatumika uchawi. Uchawi ni mwingi kuliko mnavyofikiria nyinyi. Labda kwa sababu labda kwenye ujana wenu nyewe hamjacheza mipira. Sisi tumecheza mpira mchangani. Mimi nimekimbia riadha na ufupi huu. Ila nilipigwa kichomi hicho. Kumbuka wakati huo nilikuwa sijaokoka. Ndio niliacha kukimbia kushindana na watu. Na miaka ile sisi tulikuwa tunakimbia, mnakimbia na miwatu ina ndevu imewavuka, imekuzidi urefu, imekuzidi kimo. Lakini unakuta mtu lina ilizi yake, liko shuleni lakini lina fumbala lake mkononi. Kwa hiyo mnakimbia nao hivyo hivyo. Mnacheza mpira, kuna wazee wa kamati ya ufundi. Kama hujacheza mchangani, nenda vitimu hivi vidogo vidogo vya mtaani. Nao wana kamati zao za wazee. Ila kama mnaanza kutumia mipira hii ya mchangani hii ambayo hamwendi kushindana kokote, tulikuwa wanatumia nini wanaita, kuna vidude fulani vya polini vile vipangulango. Wanasema unaweka golini. Unaweka golini vile vipangulango ili msifungwe. Hiyo ni imani za kichawi kabisa. Ni roho inafanya kazi. Ni roho inafanya kazi. Leo dunia imemezwa na uchawi ila haijui. Vijana wengi wamemezwa na uchawi ila hawajui. Wanafikiri wanajifurahisha. Wanajifurahisha kwa shetani. Kwa nini? Kwa sababu wanashabikia ulimwengu wa giza utakaoshinda. Kwa sababu kama pale wameweka uchawi, maana ni uchawi unashindana. Sio hawa watu. Wangekuwa ni hawa watu kwa ajili ya kujifurahisha, haungekuwa sio ulimwengu wa giza. Ulikuwa ni ulimwengu wa kibinadamu ambao Mungu aliumba. Lakini wanaposhirikisha, manake hao watu wanaendeshwa na uchawi. Hao watu wanaendeshwa na roho chafu. Kwa hiyo hawachezi wao, zinacheza zile roho chafu. Zile roho ndo zinawaingia hao watu, wanaingia kucheza. Na ndio maana hata mpunga pepo ili apandishe, ili aague vizuri, lazima apandishe mashetani yake. Maanake haya ndio yanakaa uwanjani, yanaanza kukwambia shida zako. Na ndio maana hawa jamaa wanapoenda kwa waganga wa kienyeji, haya yanayocheza ni yale mapepo, sio wao. Sio wao wanaocheza, ni zile roho chafu. Sikuzuii kusikiliza, kuangalia mpira, ila najaribu kukueleza roho inayotembea huko. Na ndio maana unakuta wengi wanapenda sana mpira kuliko Mungu. Na ndio maana inapofika siku ya ibada, kama ndio walikuwa Simba na Yanga wanacheza, usitegemee.
Watu wazima kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao ushabiki wa mpira ulishakufa ndani. Sio ukaona nimevaa suti yangu ya njano hapo kwa sababu mimi shabiki wa Yanga. Na mwana Yanga mwingine huyo. Mimi sipo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sipo huko. Kwa sababu najua roho zinazotembea. Na ndio maana hapa ikulu imekaa inaendeshwa na uchawi. Ikulu inaendeshwa na wazee wachawi. Maandiko anasema wakaitwa ili watafsiri ile ndoto au watafsiri yale maandishi, ile mene mene tekeli na perese, wakashindwa kufasiri. Maandiko anasema ndipo Malkia akaingia akamwambia, yuko kijana mmoja katika ufalme wako ambaye enzi za baba yako Mfalme Belteshaza aliwekwa juu ya waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema roho ya Mungu inakaa ndani yake. Roho ya Mungu inakaa ndani yake. Ndipo anaitwa kufanya vitu ambavyo waganga na wachawi wameshindwa. Uwe wewe sasa kwa jina la Yesu. Uwe wewe sasa kwa jina la Yesu. Roho hiyo iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Roho hiyo itembee na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiporuhusu roho hiyo ikatembea na wewe, unakuwa mlokole wa kawaida kabisa. Yaani walioshindwa wengine na wote utakuta unashindwa. Walipoanguka wengine na wote utakuta unaanguka. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye maisha yao. Na ndio maana uchawi ni roho inayofanya kazi kwa siri kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Lakini uchawi ni lango la unajisi. Ngoja nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Uchawi ni mlango wa unajisi. Na ndio maana ukiwepo mtu anayeishi kichawi, hata kama ameokoka, kazi yake huwa ni kuwachafua wengi. Ni mlango wa unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Fungua Biblia yako Mambo ya Walawi sura 19. Mambo ya Walawi 19. Ukiona una ndugu yako, una mke au mume anapenda kwenda kwa waganga, anaichafua ulimwengu wenu, anazichafua baraka zenu, ananajisi vipawa vyenu. Nitaanzia mstari wa 30 na nataka uangalie 31. Asema zishike sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kumbuka haya ni maagizo ya Mungu, anasema na watu. 31 anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haya ni maagizo ya Mungu. Moja anasema zishikeni sabato zangu, maanake siku za ibada. Zile siku za ibada anasema zikamateni. Kwa nini? Kwa sababu huwa zimebeba utakaso, huwa zimebeba kuinuliwa, huwa zimebeba uponyaji. Ukizikamata zile siku zina majibu yako. Hiyo ukiziacha haziendi na majibu yako. Anasema zishikeni, zishikeni. Neno huwa zinashikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zile siku za ibada huwa zinakamatwa, zinakuwa kwenye moyo wako, zinakuwa kwenye maisha yako, zinakuwa sehemu ya maisha yako. Wanasema zishikeni, au wanasema wala msiwaendee wenye pepo wala wachawi, ili kuwa najisi, ili kuwa najisi. Na ndio maana mtu anaenda kwa waganga au kwa wachawi, yeye ni najisi, ni najisi. Au ni mume au ni mke au ni ndugu yako, yaani wewe jua una mtu ambaye ni najisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mimi ndimi Bwana. Kumbuka haya ni maagizo ya Mungu. Anajaribu kuzuia.
Watu wazishike siku za ibada, watu wazishike siku za Sabato, watu wazishike siku za kukusanyika. Na ndio maana sema wala msiache kukusanyika kila inapoitwa leo. Hata kanisa tumepeana lisaa masaa mawili, moja na nusu, saa 10 mpaka saa 12. Unakuta mtu ni hilo hilo analilalia mlango wazi, ana wivu nalo. Wivu ni kidonda, ndugu yangu. Haya, umepata faida laki, Mungu anasema 10,000 yako nipe, unakalalia mlango wazi. Haya, umepata faida 10,000, Mungu amesema nipe kabuku tu, akabuku unakalalia mlango wazi, alafu unategemea ukutane na Mungu. Labda huyo Mungu wa kule kwingine wa dunia. Mimi nakwambia ukweli, unakalalia mlango wazi ako kabuku, hapo unasema nimeokoka. Hakuna watu wenye kiburi
kama wapendwa. Wapendwa wana kiburi. Okay. Kama wewe huamini kama wana kiburi, kawaangalie watu wa dini wanaenda kuabudu asubuhi saa 12 asubuhi. Wapendwa waulize ibada zao. Basi hata ile ibada ya utangulizi wa maombi binafsi, anajijia saa 4 na maombi binafsi yameisha. Sasa ile wingu ameshusha nani? Ile ibada ameiombea nani? Haya basi Jumapili, Jumamosi, jioni kuiombea ibada ya Jumapili, unakuta kuna mtu mmoja anadeki hapo. Anajiuliza, hawa wanaenda mbinguni kweli? Wanaenda mbinguni kweli? Wanaenda mbinguni kweli? Anasema sikumbuke siku ya saba ufanyeje? Sasa siku ya saba umeitakasaje ukiwa nyumbani kwako? Umeitakasaje siku ya saba? Mungu mwenyewe alisema kesho nitashuka, waambie watu wajitakase. Haya, wewe umejitakasa saa ngapi? Wewe umejitakasa saa ngapi? Huko nyumbani kwako, baba niko hapa. Huku unakumbuka mboga zinaungulia kule. Mara wewe ndio kaangalie mboga ongezee maji. Yeye wana wa Mungu nyinyi.
Mungu aturehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wanawanga kila siku. Kila siku. Wanawanga kila siku. Wewe unajisahau. Unajisahau. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anapandisha mlimani kila siku. Akishahudumia watu anaenda kwenye maombi. Anapandisha mlimani. Hivi unafikiri alikuwa hawezi kujifungia kule wanakolala na kina Petro? Alikuwa hawezi kuomba. Kuna maombi unaweza ukaomba chumbani kwako, lakini kuna maombi mengine lazima uende madhabahuni. Hiyo ni lazima. Kwa nini? Madhabahu ya kwako wewe inaibeba familia yenu. Ila madhabahu ambayo Mungu ameiweka inaibeba dunia. Kama unatafuta nguvu inayobeba dunia, kwa sababu kwako ni madhabahu ya kwako kwa ajili ya kuharibu miungu ya ukoo wenu. Kama ulikuwa hujui, hiyo inashughulika na miungu ya ukoo wako. Unapokuja kwenye madhabahu ambayo inaleta watu tofauti tofauti, wanakanyaga tofauti tofauti, nguvu inayotembea sio ya kiwango cha ukoo wako, sio ya kiwango cha kabila lako, ni ya kiwango cha kimataifa, kwa sababu kuna wengine watainuka kutoka kwenye hiyo madhabahu, watakwenda kutumika mbali, sio kwenye nchi zao, sio kwenye taifa lao. Na ndio maana uwepo unaokuja hapo sio wa kuwabeba watu wa Iringa peke yake, wa kuibeba dunia, wa kubeba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kuna maombi ambayo Yesu alikuwa haombi akiwa na wanafunzi wake, ilikuwa lazima ajitenge. Kwa nini? Anacho kitu cha kuibeba dunia, kwa ajili ya kubeba ulimwengu, sio kuwabeba wanafunzi wake peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwenda kumalizia. Nafikiri hapo umeelewa kidogo. Ndio maana nasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Angalia Mambo ya Walawi hiyo 20.
Kuwaendea wachawi au wapunga pepo ni uzinzi kiroho, ni uzinzi wa kiroho, ni uzinifu wa kiroho. 20, nitaanzia mstari ule wa maanake unawatenga watu wa kwenu na nafasi ya Mungu. Ngoja nianzie mstari wa 1, au nianzie wa 3, utanielewa vizuri. Asa mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo. Okay, ngoja nianzie pale juu mwanzoni kabisa, ila nataka uangalie wa 6. Nianzie mstari wa pili, anasema tena uambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe. Kumpa Moleki. Moleki ni watu ambao walikuwa wanapenda ushirikina. Mstari wa 3 anasema, mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki ili kupata unajisi patakatifu pangu, ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Maana kuwaozesha waganga. Yaani mtoto wa mpunga pepo anakuja kuoa kwenu, unasema mwanangu haina shida, ni mradi wewe umependa tu, mimi najivua. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anakuja anasema nataka niolewe na mfuga majini. Unasema mwanangu haina shida, ndoa si wewe ndio utakayeishi huko ndani, siishi lini? Chukizo. Anasema usimpe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anakuja kuwatia unajisi, maana yake anakuwa familia yenu, maana yake anakuwa wa ukoo wenu, watoto wanaozaliwa hapo ni sehemu ya maisha yako. Leo tuna kizazi kinasema ninaoa nilikopenda. Haya, ukishauri utasikia mzee naye huyo amepitwa na wakati, anataka mimi niishi kizamani. Haya, hizi ni kanuni za rohoni ambazo hazitaki uoe kila sehemu au uolewe kila sehemu. Kanuni za rohoni ili usitengeneze unajisi kwenye hiyo familia. Utaanza kuzaa watoto wengine wana makengeza. Kuna watoto wanatembea upande upande. Watakuwa na watoto ambao wana tabia za ajabu za nyoka. Za nyoka. Wewe kwenu hakuna nyoka, lakini mtakuwa na watoto ambao wana tabia za nyoka. Kama uelewi, kaangalie, kuna watoto ambao wengine wanafuata imani ya baba, wengine wanafuata imani ya mama. Huku kwenye ndoa wamegawanyika. Maanake kama kuna naye mwenye imani ya baba na kuna mwenye imani ya mama, ujue kuna mataifa mawili hapo. Kuna falme mbili hapo. Kuna Mungu wa kweli na usio wa kweli. Sasa ole wenu kwenye hilo eneo, maanake mnatengeneza kizazi cha nyoka na kizazi cha Mungu. Maanake unatengeneza kizazi cha wachawi. Kuna wengine wataanza kufikiria baba atakufa lini walisi. Kuna wengine wataanza kufikiria huyu mama naye. Wanafikiria mtakufa lini, wao waanze kuchukua cha kwao. Hawatafikiria, manake wanafikiri kama wachawi. Shetani kazi yake ni kuua. Manake wanakuua kifikra, wanakuua kimtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kizazi au kuna familia huruhusiwi kuoa. Huruhusiwi kuoa. Nyewe vijana ambao hamjaoa nyinyi. Mnaenda tu mnajiona mna akili akili. Kuna familia zingine huruhusiwi kuoa. Kanuni za rohoni zinataka upate familia, utengeneze kizazi ambacho hakina uchawi. Wewe umeokoka, lazima utafute mtu safi ambaye anamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema Mungu atamgeuzaga huko huko. Nisikilize maandiko yanasema watakuwa mimba mbavuni mwenu. Yaani utakuwa kwenye maombi afu yeye anakuja anavuta shuka. Po. Unatupigia kelele hapo. Avuta shuka.
Nguo zimelowekwa. Kama sio nguo zimelowekwa, unasema niandalie chakula, umeandaa vizuri, unakuta kimezidi chumvi. Sio yeye, ni zile roho. Wewe mama fulani unafanyaje? Kwani wewe kuja kuweka chumvi uliona ugomvi? Unanijibu mimi mume wako hivi? Ugomvi kama huna hekima za kiroho huwezi kunyamaza. Kwa sababu kama una hekima ya kiroho hapo utaomba mke wangu, asante kwa chakula chako kitamu sana, lakini muda wangu umeniisha. Asante, ibarikiwe mikono yako. Unaondoka zako. Hivi mama fulani hiki chakula ulionja, wakati unajua kabisa mke wako mwenyewe hajuagi nani kunyamaza, atapiga filimbi hapo. Hajui kunyamaza. Unamchokonoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho wa siku unakuta umekuwa mchawi kama yeye. Mwisho wa siku unajikuta umekuwa najisi kama yeye. Mwisho wa siku unaharibikiwa kama alivyoharibikiwa yeye. Kwa hiyo kunakuwa hakuna kutakasana hapo ndani. Maandiko yanasema mume utakaswa kupitia mke na mke utakaswa kupitia mume. Kwa ili mke wako asiishi kichawi, lazima wewe uwe rohoni, ukae rohoni sawa sawa, kwa sababu yeye vitakavyokujia ni vile vya kichawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi na wewe unajuaga umeokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa na kukosoa juu ya huduma unayofanya, atakuwa na kukosoa juu ya kazi unayoifanya. Kwa nini? Kwa sababu yeye ile roho imeshamtia unajisi. Kwa hiyo kwake unatoka uchafu, kwako lazima utoke utakaso. Wakati kwake unatoka mawazo mabaya, kwako hakikisha unatoka mawazo mema. Hapo ndipo utaushinda uchawi ulioko kwenye ukoo wao, uliopo kwenye familia yao, uliopo kwenye familia yao. Zile roho zitakosa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ukishasimama kwa namna ya upendo, upendo una nguvu na stiri wingi wa dhambi. Kwa dhambi hata kama zingekuwa nyingi, mahali penye upendo hazionekani, mahali penye upendo zinapotea, mahali penye upendo zinafutwa. Na ndio maana upendo ni zaidi ya uchawi. Huwezi kutawala uchawi kama ndani yako hakuna nguvu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa juu ya wachawi kama ndani yako hakuna upendo. Utaanza kusema watajijua. Ukishasema watajijua, umekwisha. Na ndio maana Yesu aliacha mbingu akaja kwetu sisi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kushughulikia uchawi kama ndani yako hakuna utii, hakuna unyenyekevu, lakini unajua kuliko Mungu. Lakini pia umejifanya Mungu mwenyewe. Yaani fungu la kumi unakula wewe, malimbuko unakula wewe, yaani wewe Mungu mwenyewe umemaliza. Umemaliza wewe Mungu mwenyewe. Lakini okay, maandiko yanasema kusikia kuliko mafuta ya beberu, hata kumsikiliza Mungu tu utaki. Umekaa nyumbani. Saa ibada ndio saa ya shida ya mateso. Kama unamwabudu Mungu kiroho, muda ule unakuwaga wa mateso kama hujaokoka vizuri. Kwa sababu najijua mimi wakati naokoka. Ilikuwa ukifika unakaribia muda wa ibada, naona ndio muda wa mateso umefika. Lakini nainuka hivyo hivyo. Najikokota. Hata kama nimechelewa lazima nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja mzee wangu mmoja akaniuliza, wewe una shida gani? Nikamwambia hata mimi sielewi. Mimi nikikosea sijawahi kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikishajua nakosea, huwa sijui kujitetea, naweza nikanyamaza kimya. Akaniuliza, hivi wewe unakuaje? Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi mzee. Wewe nisaidiage tu. Nisaidiage tu, mimi mwenyewe sijielewi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ikifika muda wa ibada nakuta kazi hii limeongezeka, hili limeongezeka. Lakini ndio napambana huko ndani, naona kama vile nakatishwa kazi zangu, namna yangu ya kufanikiwa, masaa ya mabaraka ndio yanakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nini? Ni uchawi ulikuwa unajaribu kuniendesha ili nitembee kwenye udhaifu. Uchawi unatengeneza udhaifu, ndio maana unatembea na magonjwa.